Je, una shida gani?
What's wrong? Then I say, what's wrong?
Nasema
Because I see a bouncing baby boy, but this baby boy that I'm seeing is not on your hands. Where is your baby?
Ninaona mtoto wa kiume lakini mtoto simuoni mikononi mwako, yuko wapi?
Eh? Oh, miscarriage. Now, you don't receive. Upate mimba. Come here.
Ninaona mtoto wa kiume kwako,
But I don't see this baby on your hands.
lakini simuoni mtoto mikononi mwako.
You got a miscarriage.
Ulipata mimba ikaharibika, lakini sasa unatafuta mtoto.
Now you are finding a baby. You need a baby. A baby boy, a baby girl.
Unataka mtoto wa kiume wa kike?
Eh? Yoyote. Any baby.
Yoyote.
God has got no end. God has got a boy or a girl.
Mungu ana mtoto wa kike au wa kiume.
Say, I need a baby girl or a baby boy. A baby girl. Hannah. Hannah, come.
Hana, njoo.
Quickly. Hannah. Come and prophesy. Hannah. Take my daughter.
Chukua binti yangu.
She's my loving daughter.
Huyu ni binti nayempenda sana, na ndiyo binti pekee yangu ninaye, na ni nabii Hana.
And she's the only daughter I have. Prophetess Hannah. Now, because you need a baby girl,
Sasa kwa sababu unahitaji mtoto wa kike,
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Father, I declare a baby impartation.
Baba, ninaachilia mtoto ndani yake,
I release a baby girl inside her in the name of Jesus.
ninapanda mtoto wa kike ndani yake katika jina la Yesu.
Father, through a husband,
Baba, kupitia mume,
let the baby girl be in this world.
mtoto wa kike akaingie katika tumbo lake.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
1 month from now, 1 month from now, pregnancy in this world.
Mwezi mmoja kutokea sasa, mwezi mmoja kutokea sasa, utapokea ujauzito, utapokea ujauzito
Pregnancy in this world. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Receive the baby girl.
Pokea mtoto, pokea mtoto wa kike, pokea mtoto wa kike
Receive the baby girl. Receive the baby girl. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
A baby girl in this world.
Mtoto wa kike katika tumbo hili,
As she had hold the baby girl,
kama alivyomshika mtoto wa kike,
9 months from now, let her hold her baby girl.
miezi 9 kutokea sasa, familia yake ikapate mtoto wa kike
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
In the name of Jesus, I declare.
katika jina la Yesu.
Lucy, do you love your sister?
Je, unampenda dada yako Lucy?
What's wrong between you and your sister?
Kuna shida gani kati ya wewe na dada yako Lucy?
I see a problem between you and your sister.
Naona changamoto kati yako wewe na dada yako Lucy.
Oh, your sister. Mungu ananiambia nilichokiomba kwako kimeshakuwa, lakini niombee tatizo kati yako na Lucy.
God is telling me what I have prayed for you has been released already, but let me pray for the challenge between you and Lucy.
Lucy. Lucy ana matatizo ya akili.
Lucy is somehow confused.
Oh, so the same problem to you, the same problem to your sister Lucy.
Kwa hiyo tatizo
Come on, somebody, can I prophesy? Mungu ananiambia ndani yake imeshakuwa, lakini muombee Lucy. Kumbe tatizo lililopo kati yako wewe na Lucy, you are all barren. Kati yako tatizo lililopo kati yako wewe na Lucy, ni wote hamna watoto.
The same challenge you are having is the same challenge that Lucy, your sister, is having.
Can I prophesy? I hear the name Lucy, and the Lord is telling me, you have prayed for her. Then pray against the problem between her and Lucy. Oh my God. Lucy, she is barren too. Your sister.
Lucy naye ni tasa, dada yako.
My God. Naye hana mtoto. Now, Listen, dear sister, as I have prayed for you, it is going to happen for your sister.
Sasa sikia, kama nilivyokuombea na inaenda kufikia kwa Mungu.
All of you receive baby girls.
Wote mpokee mtoto wa kike.
Lucy, wherever you are.
Lucy, popote ulipo.
Lucy, wherever you are.
Lucy, popote ulipo.
I declare now, receive a baby girl.
Ninatamka sasa. Pokea mtoto wa kike.
Receive a baby girl.
Pokea mtoto wa kike.
Receive a baby girl.
Pokea mtoto wa kike.
Receive a baby girl.
Pokea mtoto wa kike.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Lucy, receive.
Lucy, pokea.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
All of you, between you and your sister Lucy.
Wote, wewe na dada yako Lucy.
Go to your sister Lucy and celebrate.
Nenda kwa dada yako Lucy.
Tell her that I have met a prophet.
Mwambie nimekutana na nabii.
I'm going to receive babies.
Na kama naenda kupokea watoto
In the